Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma wa zidna tuqa wa rushda ya arhamar rahimin. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Taha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma wa man ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Wakadhalika anzalnahu Qur'anan Arabiyyan wasarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Naam. Wa'anat alwujuh lilhayy alqayyum. Na tumesema namna gani nyuso zitazodhalilika zitakavyodhalilika mbele ya Alhayy walqayyum. Sifa mbili tukufu katika sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, lilhayy alqayyum, nyuso zote zitadhalilika, zitakuwa na khushu na hofu kubwa. Naam. Na hapo ndio tupoona tofauti ya nyuso zenye kwenda peponi na nyuso zenye kwenda motoni, zilikuwa nadhira, musfira, dhahika, mustabshira, bali nyingine zile basira, tadhunnu an yuf'ala biha faqira, nyuso tarhaquha qatar, nyuso taswaddu alwujuh, utapiga usi. Wa'anat alwujuh lilhayy alqayyum, nyuso zote zitakuwa zinadhalilika, zinaweka ihtiram na heshima na hofu na utiifu wa hali ya juu kabisa kwa ukamilifu bila Mola. Kwa makafiri kunaingia na hofu kubwa mpaka wanabadilika rangi kwa zurqa, rangi ya buluu. Ama wale watu wa peponi, basi furaha inawajaa, jua kwamba wanasujudu, na yule anayesujudu kwa udhalilifu wakajua kwamba ninayemsujudia mwenye haki kwa kusujudiwa, na Mwenyezi Mungu anasema umenijua mimi ni nani mbele yako, na kwa hivyo nitakupa mpaka uridhike. Wa'anat alwujuhu lilhayy alqayyum. Naam, mwenye pawa, mwenye uwezo, mwenye amri, mwenye kuogopa ni mwenye Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wote watapewa kazi za kufanya wakati huo, lakini baada ya kusha kusimama safu, baada ya kunyamaza kimya, watu wote wametulia tuli, wamenyamaa kimya, wanakodolea macho, wanangojea kazi ianze, kazi ya kupambanua, kazi ya haki ya kumpeleka kila mmoja anapostahili kupelekwa. Allahumma ij'alna min ahli janna ya Rabb, Allahumma ij'alna min ahli janna. Wa 'anat wujuh al-hayy al-qayyum. Naam. Wa qad khaba man hamala dhulma. Na yule ambaye anastahiki kwenda motoni, yule ambaye atakuwa ameharibikiwa, basi huyu kad khaba, amekula, amefeli, ameharibikiwa. Yule ambaye atakayebeba dhulma juu ya mgongo wake, dhulma, wizr wake, uovu wake wote, kad khaba wa khasir, Amekula hasara. Waman ya'mal min as-salihati, na yule ambaye atayetenda miongoni mwa mambo mema, wa huwa mu'min. Tazama hiyo sharti muhimu sana hii. Wa huwa, na ilhali yeye mu'min, mwenye imani kamili, naye ni mu'min, basi huyu fala yakhafu dhulman wala hadma. Taib, hapa kuna aina mbili ametaja. Moja, waqad khaba man hamala dhulman, man hamala dhulma, anakupa ile result ya pale mbele ya haki, kabeba dhulma zake alidhulumu, maovu yake, ushirikina wake, kufuru yake, dhulma ya kila aina mbele ya binadamu wenziwe. Huyu kad khaba wa khasir. Kad khaba, aina ya mwanzo ya watu wa motoni. Halafu pale pale nakupa aina ya watu wa motoni katika aya pili, waman ya'mal, na yule ambaye namna gani Qur'ani siku zote inavyolinganisha baina pande zote mbili. Sasa hivi nazungumza hivi, waman ya'mal min as-salihati, aya hii ya 111 anakupa aina moja ya watu wa motoni, na inaanza aya 112 anakupa mfano aina ya watu wa peponi. Waman man waqad khaba, kakupa result kwanza, ameharibikiwa, amekula hasara, amefeli, khaba. Khayabta amali, hope yangu nilikuwa nayo imeniharibia. Khaiba ya khaiba ni kuonesha maana nini? Hasara na kuharibikiwa. Khaba qad khaba. Na kinyume faza, kufuzu na kufaulu. Anakupa aya hii mwisho wake 111 anakuambia nini? Waqad khaba, akakupa result yake, natija yake kwamba huyo ameharibikiwa, mtu wa motoni. Yupi huyo? Man hamala dhulma, mwenye kubeba. Mtu anabeba dhulma, anabeba natija ya dhulma yake, uovu wake na dhambi zake, wizri yake. Waqad khaba, aya 111 Taha. Alafu wakati huo akakutangulia qad khaba kwanza, nini itakuwa? Amekula hasara, yani mtu wa motoni, yani adhabu inamsubiri. Halafu ya pili hajakupa natija, la, kakupa waman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'min, kule qad khaba. Hapa nini? Fala yakhafu dhulma wala hadma, kaiweka mwisho. Huu uslubu wa Qur'ani, mara kwenda katika uslubu hii, mara uslubu hii. Waqad khaba, la, hajakwambia manake ingelikuwa mfumo kama 111 angelikuwa fala yakhafu dhulman wala hadman man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min. Angelitanguliza ile result, natija yake kwa kile kitendo. Sasa lakini ukakwambia nini? Mahadhura hii sikataja dhulma hapa juu. Khaba man hamala dhulma, atabeba nini? Dhulma yake, ushirikina wake, maasi yake, kufuri yake, kila kitu chake ni katika nini? Dhulma. Inna dhulma, inna shirka la dhulmun adhim. Na kwa hivyo walkafiruna hum dhalimun, kama tulivyoona katika aya za jana. Hapa aliposema waman ya'mal min as-salihati, aina watu wa peponi hawa, na yule ambaye, na unapoona mfano man, yule ambaye anakusudia ikiwa kwa mtu mmoja yeyote yule, kama ni mfano jinsi ya ile aina wenye kufanya salihati, na inakusudia watu wote ambao wenye kufanya hivyo, maana zote mbili, Man inabeba mufrad na jamaa. Waman ya'mal, na yule ambaye, na kila aliyekuwa kama huyu, Maana yake waman ya'mal. Tazama uslub, waqad khaba, kachukua fi'il madhi hapa, fi'il mudhari, waman ya'mal, sio man amila, kwa sababu wewe unayo fursa bado, na yeyote anayetaka fursa hii kuingia peponi, basi waman ya'mal ingia katika mahali, kakuachia wazi kwamba haya, usije ukajuta baadaye. Tunakupa warning hapa, au sio? Tunakufahamisha, tunakuelekeza. Ama yule natija yake mtu wa motoni, waqad khaba, khalas, fi'il madhi, amekula hasara, ameharibikiwa, akwenda motoni.
Kwa hivyo waman yamal min as-salihati, jambo la mwanzo tushaona waman yamal nakusudia nini na kwa nini fi'il mudhari, lakini min as-salihati, kwa nini asiseme waman yamal as-salihati? Kakwambia min as-salihati, mina siku zote tunasema hii litab'id baadhi, si lazima yote. Min atini malaka, nipe mali yako yote, usibakishe kitu, kipochi chote utoe. Lakini atini min malik, basi unafungua pochi unatoa shilingi 50 kwa si ndo min eh? Min kutokana na mali yako, sitaki kutokana na mali ya mtu mwingine. Yani min hapa yatamana nini? Kutokana na sanfi, aina hii, sio aina nyingine. Katika mali yako hii, sitaki mali ya kuiba yule ya fulani eh? Nataka min malika, ndio yenye baraka, yenye thawabu, yenye au sio? Atini min malika, ukinipa shilingi 100 inatosha. Si ndio maana yake min kiduchu katika mali yako inatosha. Lazima ukisema atini bila min, atini malak, nipe mali yako, kile kilichokuwa chako, basi maanake nipe chote, usipunguze kitu. Allah, hii ndio rehema yake. Allah ametuumba sisi, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Allah ametuumba sisi kwamba wewe huwezi kutekeleza asalihati zote, kakwambia at-tab'idh baadhi ya salihati, wa man ya'mal mina salihati, wa man ya'mal min as-salihati. Wapi ukamilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-kamalu al-Muhammadi, katuonesha kila sifa njema, na mtu yaktabis min baadhi sifati min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii. Lakini alkamal almuhammadi huna sifa utakayotaja kama Mtume sallallahu alaihi wasallam au ipo? Taban hakuna. Lakini wewe binadamu umeumbwa dhaifu, basi mimi tunataka kutokana na salihati. Kwa hivyo walikullin wijhatun huwa muwalliha, na yote yule anao upande nini anaoelekea. Walikullin, na kila mmoja katika wijhatun, anao upande huwa muwalia, basi fastabiqul khairat jitahidini kushindana na kufanya jitahidi, jihimize katika kufanya khairati. Sasa hapa waman ya'mal min as-salihati, wewe jitizame sehemu ambayo utakuwa hodari katika ile sehemu. Kuna watu wahodari wa kusali sana, mashallah, wachi sunna. Watu wengine wazito katika sunna, akizipata hizo rakaa 12 basi kafanya kazi kubwa. Akipata rakaa 2 na 1 basi kaona akishafanya min qiyamul layl. Assalamu alaykum warahmatullahi, wengine hata subiri, subhanallah, sala isha imesaliwa, huyo kainuka, piga rakaa 2 papa, salamu alaykum, kainuka, sali rakaa 1 katoka huyo, anakwenda barazani, anakwenda kutazama TV, anakwenda nini. Akishafika usiku saa 4 5 6 alale, anaamka. Basi huyo ndio ikiwa mtu bado afadhali, kaamka Allahu akbar, Allahu akbar, anainuka mbio, atawadha. Ukaambia wewe unasali usiku? Ah, si nimeshasali mimi rakaa 2 na 1 nishasali, nimesoma sabihisma qul ya ayyuhal kafirun na rakaa 1 qul Allahu, ameshamaliza. Khalas, basi usiku unapita hivi hivi tu bure bure bila chochote. Kwani mambo mtu kwanza atakwambia tena na hoja yake. Mtu anaisali isha jamaa, basi kama kasali ya qiyamul layl nusu yake, na anasali alfajiri jamaa, salatu subhi, basi kama kaqama laila kullu. Hatosha bwana, kila mtu na uwezo wake, likulli wijhatun huwa muwalliha. Tena kupana aya bado au uongo? Hamna aina watu aina hiyo wapo, lakini mwingine la, wallahi akishakwenda nyumbani atapiga raka 2 hapa, ile baadia tu yeye kwanza. Akifika nyumbani haweki chochote kwanza, moja kwa moja kwenye msala wake anapiga raka 2 4 6. Huyo anaanza kupumzika, anangojea vinge milango saa 8:30 9, 9:30, kila mtu nani walikuni wijhatun huwa muwalliha. Aweza kufanya. Wengine wana saa 10 anaamka mpaka 11, akipata saa inamtosha, anasali raka anazopata. Ikiwa katanguliza witri yake baada ya isha, hala sana anafanya qiyamu layl raka mbili mbili, mathna mathna, mbili mbili. Kwa hivyo anasali, na wengi wanapenda kusoma alfajiri ile utulivu, wakasoma Qur'ani.
Fanya chochote min khairat. Anafika wengine bwana hiyo sunna, yalla kisha sali isha, huyo anakwenda zake, anangojea hiyo alfajiri, pengine kaamka na aina hiyo. Utaona mara nyingi zinawapita alfajiri. Salatu subhi msikitini, anaingia watu assalamu alaikum warahmatullah, anaingia watu wameshasali, anakuja anakwenda nyuma kule msikitini anasali. Sasa kila mmoja ana nini, lakini mtu yule yule ukimtizama utamkuta na mambo mengi, khisal tayyiba nyingi. Huyu bwana mzito kusali, lakini Jumatatu na Alhamisi hawachi kufunga. Na yule mwenye kusali sala nyingi, pengine hata hiyo sala saumu si sana kufunga sunna. Mwingine utaona mtu huyu bwana mzito bwana, la hafungi sunna wala hasali sana nini sala za tahajjud na kujisogeza kwa Mola zaidi taqarruban ila Allah, lakini bwana hawachi jambo ile, mwepesi wa kusaidia watu wakati wote yuko tayari. Khadamu anasema mtu mwepesi wa kufanya. Huyo kamelemea upande mmoja, ana sifa zaidi kuliko wewe mwenye kufunga na kusali. Wengine bwana utaona katika kusoma Qurani anamaliza Qurani akaanza tena akamaliza hii akaanza tena. Wengine dhikri haimtoki, tasbih wa tahmid, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo kila mmoja ana kheri yake katika jambo, na wewe ukijiona katika kheri basi zidisha, fastabiqul khairat, ingia zaidi. Binadamu kaumbwa hivyo, hawezi kuwa ni hii, ingawaje akijitahidi anaweza akaingia katika khisal nyingi, zile sifa nzuri nzuri nyingi akazifanya, mwingine anazo kidogo. Lakini Mwenyezi Mungu anataka nini? Kwamba huyu kafanya hichi na huyu kafanya hichi, ili zote kwa pamoja inakamilika, zile islah wasalah min salihat zikitimia kwa pamoja katika jamii hupatikana ule wema anaopenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo man ya'mal min as-salihati, na yule ambaye atafanya akatenda miongoni mwa mambo mema, min as-salihati. Na nikumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa na masahaba kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwauliza masahaba waliomzunguka pale, man asbaha minkum alyawma saima, nani katika nyie leo ameamkia na saumu ya sunna? Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, ana. Halafu akauliza tena, qala faman tabi'a minkum alyawma janaza. Inaonyesha kama kwamba jioni jamaa kama time aliokaa labda nani katika nyie aliyekwenda akakenda mazikoni kuzika akafuata jeneza? Qala Abu Bakar radhiallahu anhu, ana. Haina maana kwamba hakuna wengine, wako wengine, lakini wamefanya la mwanzo, la pili hawajafanya, wamefanya la pili, la mwanzo hawajafanya. Naam. Akasema tena Mtume sasa, faman at'ama minkum alyawma miskinan, qala Abu Bakar radhiallahu anhu, ana, mimi alilisha maskini siku ile. Naam. Qala, akasema Mtume sasa, faman aada minkum alyawma maridhan, nani aliyemtembelea mgonjwa leo? Qala Abu Bakar radhiallahu anhu, ana, mimi ya Rasulullah. Hakuna kitu alichokiwacha Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tazama kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtama'na fi mri'in, ma ijtama'na, hizi muannath jam'i, majtama'na, hizi khisal, hizi sifa njema njema, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Sifa njema zote hizi hazikusanyiki kwa mtu mmoja ila huyu mtu kaingia peponi tu. Hadithi rawahu Imam Muslim. Haiwezi kukusanyika sifa zote hizo. Wewe ufunge, umlishe maskini, uende ukashei jeneza, uende ukamtembelea mgonjwa, zote umezipata kwa siku moja, si maskhara. Na hii dalili ya kuonesha aina gani Abubakar Siddiq alikuwa sifa hizi. Hata sema jua halijampandia mtu yote baada ya mitume kama Abubakar Siddiq. Yani mitume wako hali juu kabisa, Na watu wako chini, na Abubakar Siddiq kati na kati baina ya watu wote nini, ingelipimwa wazn imani ya Abubakar na imani ya watu wote, basi ingelikuwa uzito, ingezidi uzito imani ya Abubakar, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tunaposoma aya kama hii, waman ya'mal min as-salihati, na mwenye kufanya katika mambo mema, wa huwa mu'min, wa huwa mu'min, alhali yeye akiwa ni mu'min. Ina maana nini? Ina maana hii ni sharti moja kwamba awe mu'min, wa huwa mu'min, na ikiwa sio mu'min, jazahu fi dunya, malipo yake Mwenyezi Mungu amdhulumu mtu. Wa huwa mu'minun, yani mu'min anayeamini, yani kama si mu'min jaza yake analipwa hapa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa hapa hapa. Huyu mtu anaweza kusifiwa akafanya kila aina ya sifa na kuandikwa habari zake chungu zima, bali wengine mpaka akafanyiwa sanamu lake, akatukuzwa kila aina ya utukufu akapewa. Sio muumini, Mwenyezi Mungu atamlipa hapa. Akaweza kukusanya mali chungu zima, akaweza kustarehe starehe ya aina juu kabisa, lakini hana kitu kwa mbele. Sasa kwa nini basi kwa muumini apewe? Ndiyo, kwa sababu yule hakuwa na lengo la kupata kile kilichokuwa kwa Mwenyezi Mungu katika kufanya ile jema lake. Makana fi balihi Allah, anafanya liwajhi llah, hakukuwa kwamba nini yeye anataka kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule mumin anajua huwa mumin, yani kwanza sharti za kukubalika amali zake ili apate starehe za dunia za duniani pamoja na starehe za akhera. Sifa ya mwanzo awe ni mumin. Jambo la pili anafanya kwa ajili ya Allah. Yule kafir asimwamini Mwenyezi Mungu hakuwa katika kutenda chake kile kwamba kiko mbele inafanya kwa ajili ya Allah. Lakini yule ambaye faman kana yarju liqaa rabbihi, alikuwa anataka kupata ujira wake atapokutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, nafanya amal njema, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, asimshirikishe, asitie ushirikina, asifanye kwa ajili ya mtu fulani alafu akasema kwa ajili ya Allah. Mtu huyu kwanza awe mumin, la pili kwamba nini afanye kwa ikhlas liwajhi llah, na jambo la tatu lile amali zake islah. Ikiwa jambo la kidunia, jambo lolote la hili atafanya jema kutengeneza, na jambo la kuharibu najulikana islah. Lakini ikiwa katika mambo ya dini, basi lazima liende nini? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ittiba' rasul sallallahu alayhi wasallam, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli mnampenda Allah, basi nifuateni mimi, ndio mtapata thawabu za akhera, na Mwenyezi Mungu atakupendeni tu, yuhibbukum Allah, alafu isitoshe wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu. Kwa hivyo tatbiq sunna, utekeleze yale yalokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moja katika shurti tatu za kusema kwamba wa huwa mu'min. Tunasema huwa mu'min, waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, akiwa mu'min, kwanza awe mu'min anasema la ilaha illa Allah na akaamini la ilaha illa Allah, sio na huko anaabudu masanamu, anaabudu mizimu, anaabudu Anakwenda kwa waganga, anakwenda kufanya nini, mambo ya kuroga, mambo haya, huyo imani yake imepungua. Anaamini nyota. Kadhaba almunajimuna walau sadaqu, wamesema uongo wenye kusoma nyota, hata akiwa imetokezea kweli, lakini la uongo. Kwa hivyo sharti yake iwe moja kwamba nini? Mumin. La pili liwajhi llah. La tatu yenye kwenda sambamba na yale aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumesema Mwenyezi Mungu anampa kila mmoja. Yule kafanya mema, na wengi walikuwa sio Waislamu wanafanya mema. Vipi kafanya mema hivyo kweli asipate pepo vipi? Ala, sasa unajua wema waliofanya Mwenyezi Mungu amewaandalia nini hawa eh? Kwanza ukubali ujue kwamba aya ya Qur'ani chungu zima inasema nini? Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu anadhulumu abidi waja wake abadan. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu adhulumu waja wake. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, aya nyingine hiyo, inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, Mwenyezi Mungu adhulumu watu chochote kile. Wala yadhlimu rabbuka ahada, si aya nyingine ya tatu eh? Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu amdhulumu yote. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Mwenyezi Mungu hataki dhuluma katika ulimwengu wote, kila si binadamu tu, viumbe vyote abadan. Huyu ndio Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, hatakuwa na mdhulumu kweli mtu. Taibu, kwa hivyo mbona hajapewa pepo, kapewa dunia? Kwa sababu katika kufanya lake fakana fi balihi Allah, hajawa katika kufanya kwake nia kwamba mimi nafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kafanya kwa ajili ya wasifiwe na kasifiwa, kafanya kwa ajili ya watu wamtukuze, ametukuzwa, kafanya kwa ajili ya hivyo Mwenyezi Mungu anamjalia kila jambo jema ajipate kabisa, achukue haki yake hapa hapa. Anapokwenda huko hamna kitu. Na kufanya kama hii, akasema mina salihati, katika kufanya mema ndio wanasema as-salihati hiya al-ashya allati taudu bilkhair ala al-ghair. As-salihat, yale mambo ambayo yanarudi khairi yake kwa mwingine, sio wewe. Wewe unafanya kwa amali yako, au sio? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Inasema wa laysa lilinsani illa ma saa, hapati binadamu ila kila alichokiendea mbio atapata kwa mujibu wa amali zake, lakini anachofanya kwa ajili ya wengine pale inaitwa amal salih, kama anavyosema Sheikh Sharawi, hiya al-ashya allati taudu al-khair ala al-ghair, khairi yake inarudi kwa mwingine akafaidika nayo. Ndio kwa nini? Na anasema inatosha yule mtu kufanya kheri akakiacha kile kitu chema vile vile bila kufisidi, hiyo peke yake ni kheri kafanya, lakini akikitengeneza zaidi akafanya islah, pale ndo inaongezeka kheri yake, kwa sababu kawa huyu ni bora zaidi, bali mwingine akafanya bora na bora zaidi. Naam. Kwa hivyo kheri za kila aina ambayo mtu anafanya akatizama lengo lake nini, nini maslaha, watu nitawasaidia vipi ili wapate kufaidika na kwa ikawa jambo jepesi kwao. Na watu wengi tunaona kuna pahala amechimba mtu kisima, mwingine kasema la kisima kitoshi, wacha niweke roda, sio niweke na nini na kamba na niweke ndo. Mwingine akasema kwa nini sisi tufanye nini, tukatia pampu hapa ili watu nini wakavuta. Sababu mwingine akasema wacha pampu alafu tuweke mifereji hapa. Mwingine akasema mimi nitajenga mnara, nitaweka tangi kubwa, alafu nitafanya mifereji mitano sita, nitafanya njia nzuri watu waje na ndoo zao hapa. Unajua mashamba na hapo watu wapata tabu, kuwasaidisha watu. Kila mmoja anafikiria islah na kutengeneza bora na bora zaidi ili apate thawabu zaidi watu. Na hii yote mtu aliyekuwa bora, mtu ana mali yake na anaweza kufanya kheri, anaona mimi hodari nitafanya hivi, unamhusudu yeye, pengine wewe una yako mingine ambayo yeye hafanyi, sio? Ndio kwa maana ikaja kauli min as-salihat. Inshallah tutasita hapa, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.